Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya mada ambayo imeanzishwa huku Instagram na mimi nimependa nikusogezee ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, ni mada ambayo inahusu Diamond Platnumz na ma-ex wake. Moja ya mdau huyu ambaye ameanzisha mada hii ni mada ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya mdau huyu kuileta mada hii, na watu mbalimbali wamekuja wakachangia maoni yao kwenye viwanja vya komenti. Kila mmoja anazungumza kuhusiana na mada hii. Mdau huyu alikuja akaandika ya kwamba haya, chagueni sasa tuone mlipenda kapo ipi kati ya hizi hapa, ila kwa mimi nilipenda kapo ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Anakuambia moja ya kapo ambayo yeye aliipenda, moja ya penzi ambalo yeye alikuwa analikubali sana ni Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Ni picha namba 1 ambayo mdau huyu ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Huku picha namba 1 hapa ikiwa ni kapo ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Inafuata namba 2 ni Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady namba 3 na Diamond Platnumz, Tanasha Donna, Diamond Platnumz, Zuhura, Diamond Platnumz, namba 6 ikiwa ni Fantana na Diamond Platnumz. Je, wewe ulipenda kapo ipi kati ya hizi hapa ambazo ninaendelea kukusogezea hapo kwenye picha mbalimbali ambazo zinaendelea kupita hapo? Hebu andika maoni yako hapo chini na sisi tutasoma kwenye content ijayo. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba ehe, jamani, mimi nilipenda kapo ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Hata leo ninapenda warudiane. Lakini huyu akasema Mama T, jamani, mimi nampenda sana akiwa na Diamond Platnumz walimatch kinoma noma. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Wema jamani, mimi nasemaga Diamond anazunguka zunguka tu, ila mwanamke wa kumwoa ni Wema Sepetu, walikuwa perfect sana na yupo sahihi kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wema jamani, natamani kama warudiane kwa sababu walipendeza kinoma noma. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba Wema jamani ndo nyota yake jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mama T unamweka wapi? Kwanza akamzalia watoto wazuri, lakini Tanasha Donna jamani ni moja kati ya wife material. Lakini huyu akaja akasema kwamba kumbe Diamond Platnumz katulia jamani, hadi leo ana madem 6 tu ndo aliwaweka live, akaweka emoji za kucheka. Acheni jamani, mwacheni enjoy maisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapana, hao ndo aliowatambulisha nyumbani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka, acheni tu basi tuishie hapo hapo, tajiri hataki makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha ni mzuri sana jamani, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wema Sepetu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema oho, ndio ilivyo jamani, taifa zima lilijua Tanasha Donna kumbe na yeye Fantana na yeye kumbe ni ex wa Diamond Platnumz. Simba kweli, wewe ni simba la masimba. Lakini huyu akasema Zarina, lakini Wema Sepetu na Diamond Platnumz, Wema Sepetu yule aliye naye sasa hivi hamuongelei kabisa jamani. Zuhura wameendelea kupendeza kinomanoma. Wema Sepetu na Diamond Platnumz, ingekuwa ni wazo langu wakirudiana, ningefurahi sana na ningemshukuru mganga wangu. Wema Sepetu na Diamond, hebu rudianeni jamani, nyie mlipendeza sana. Wengine waliopo na Wema Sepetu sioni hata kama wakipendeza, sura zenyewe ziko private sana. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema Wema, lakini huyu hapa akasema Zuhura jamani. Lakini huyu hapa Hamisa mwana wa Mobeto, Tanasha Donna, Wema Sepetu, Mobeto, Zuhura, Tanasha Donna, Fantana, Zari na Tanasha. Oh, apige tatu zote, yani Fantana, Zari na Tanasha Donna. Wema Sepetu ana upendo wa kweli jamani, Wema bana, Zuhura, Tanasha Donna na Wema. Lakini huyu hapa akasema Tanasha ni wife material, Tanasha for cup size, kapo namba 4. Lakini Donna, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, Zari alipo sasa hivi ndio ipo sahihi. Lakini huyu hapa akasema original ni Tanasha jamani, Hamisa Hamisa jamani, Zari the Boss Lady, Zuhura, Wema Sepetu, Zari Zari. Lakini huyu hapa akasema Zuchu, Wema Sepetu, Tanasha Donna, Fantana namba 1 Wema Sepetu na Diamond Platnumz, Wema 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 Tanasha. Lakini huyu akasema Wema, Zuhura, Wema, wewe je? Lakini huyu hapa namba 5 ambaye ni Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maisha bana ana changamoto nyingi sana. Nyie mnaweza kusema wameendana, lakini wapi? Unaambiwa life lina changamoto nyingi sana. Wewe unaweza ukasema hawa waliendana, lakini wapi? Sasa maoni hapa yamenichanganya. Nani ni yupi ambaye watu wamempenda zaidi? Kila mmoja ameandika maoni yake, wengine wakisema Wema, wengine wakisema Zari, wengine wakisema Tanasha, wengine wakisema Zuhura, wengine wakisema Fantana, wengine wakisema apige watu watatu, wengine wakisema wanne wote, kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo ni ruksa kuoa wanawake wanne. Kila mmoja amezungumza la kwake. Je, wewe mwanafamilia wa Safi Online unazungumzia nini hii mada? Wewe kapo ipi ambayo ulikubali sana kati ya kapo hizi ambazo tumezileta mbele yako hapa? Moja ya mada ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni hii hapo ambayo nimekusogezea. Andika maoni yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.